Kuteseka kwa muda mfupi na kupata baraka za milele kuliko kuteseka kwa muda mrefu na kupata baraka za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona hawa watu wanapitia kila majaribu, wanapigwa, wanafungwa gerezani, lakini hawakuiacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Utaona hata wanafunzi wa Yesu, Stefano alipopigwa mawe na kufa, walipotoka kumzika, hawakuacha kuendelea kuzinena habari za Kristo, hawakuendelea kumwombeleza Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Walimzika Stefano, lakini Biblia inasema waliendelea kusambaratika kwenda kwa mataifa mengine, kuendelea kulihubiri neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao walipitia majaribu makubwa, lakini hawakuiacha imani. Hata Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo lake vinanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yuko Mungu ambaye anakufariji. Mungu yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inasemekana Isaya aliuawa kwa mkono wa wafalme au kwa mkono wa mfalme Manase kwa kugawanywa vipande viwili kwa msumeno. Kwa hiyo unaona hata Isaya inasemekana aliuawa kwa mkono wa mfalme Manase kwa kugawanywa na msumeno. Lakini wale wafuasi wa Isaya, lakini hata watu walipomwona Isaya amefanyiwa tendo kama hili, hawakuiacha imani, waliendelea kumwamini Mungu, waliendelea kusimama katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulingana na vyanzo vya marabi, Manase alikasirika kwa sababu Isaya alikuwa ametabiri uharibifu wa hekalu. Aliamuru akamatwe. Isaya alikimbia kwenda mlimani na kujificha kwenye shina la mti wa mwerezi. Lakini Isaya pia aligundulika, ndipo mfalme alipoamuru ule mti ukatwe. Kwa utaona Isaya aliteswa kwa kutumia msumeno kwa sababu alikuwa amekimbilia kwenye shina la mti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona hata wale makuhani